Wakati ya Mwai Kibaki. Si hata hii watu wangekuwa wangwana kidogo, waseme vile tumetumia nyinyi vibaya, wacha tumuongeze mshahara kidogo. Hawa polisi sisi ndio tutawapanga na tutawaongeza mshahara hawa, na tumemwambia hao tukiwaongeza mshahara pia na hao wakuwe wangwana, wabadilike pia wakuwe watu wazuri. Wakipata kitu kikubwa waachane na kitu kidogo. Si iko namna hiyo? Huwezi kula kikubwa na kidogo at the same time. Waamue. Sasa nyinyi mnataka wakule kikubwa ama kidogo? Sasa polisi mmesikia raia wanasema mkule kitu kikubwa. Sasa mkipata kikubwa, hii kidogo muachane naye. Na mpende raia na mkuwe marafiki ya wananchi. Na niseme mara mingi, tukifika Januari hii tutapangana na nyinyi. Wewe polisi ukiwa na Land Cruiser, ukipatana na raia usiku wanarandaranda wakitafuta njia ya kwenda nyumbani, labda wamechanganyika kidogo kwa ile hali ya mitaani, weka kwa Land Cruiser, hapana peleka police station, peleka nyumbani kwa bibi yake akapumzike. Si tumekubaliana? Eh. Si kwa namna hiyo? Hiyo ndio inafanyika Ulaya. Na mimi nitakaa chini na wao tutakubaliana. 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 Ya mwisho. Amuamini? Amuamini? Itafanyika, mtaona. Mtaniambia itafanyika. Tukitoka hapo tukimalizia, huyu mtoto wenu anaitwa Farouk Kibet, ambaye ni mtoto hapa, ni kiongozi wetu wa maana sana. Na niseme ukweli, kwa ushindi wa William Ruto na sisi alichangia kiasi kikubwa sana.